So as per mambo ya leo ilikuwa naongea register, tunaongea mambo mengine.
Aona tafadhali utatoa time.
Ile I need another 2 minutes, I hand over to the moderator. ODM succession. Hiyo ndio naona ni current ina occupy media the last 2 days. I normally don't respond to media headlines, lakini sasa in the interest of public education leo itabidi niongee hiyo maneno. Ndio hiyo sasa. Naongea juu ya ODM succession na hii alleged internal squabbles kwa ODM. Mimi kama Ochieng' Ongoka, political analyst na operative boy, ukiniuliza shida ya ODM ni nini? Shida ya ODM ni watu tano peke yake. Shida ya ODM ni watu iko my brother, oh, relax kidogo. I'm on the floor, my brother. Shida ya ODM ni watu tano peke yake. Kama mnajua ODM ina wajumbe kama 78 na senator zaidi ya kama 24 hivi. So kwa hiyo legislator wote watano tu ndio shida. Namba moja ni Edwin Sifuna. Namba mbili James Orengo. Namba tatu Babu Owino. Namba nne Caleb Amisi. Na namba tano ni Winnie. Winnie ni spokesman wa mama yake. Ukisikia Winnie anaongea ni mama amesukuma. Si unaona anapiga baba yake kwa media. A very embarrassing sort of situation. Hiyo ya Winnie na mama yake hao wanang'ang'ania mali ya Odinga family. Hiyo sasa tunawaambia wamalize hiyo shida ya kugawa mali huko Bondo. Hiyo wasilete kwa siasa ya ODM. Hiyo hatutaki hata mimi nikiwa na shida na mandugu yangu sasa ile tunagawa shamba namaliza huko Kisumu, siasa mimi nakuja kuongea hapa siasa ya UDA na ODM. So hii watu tano si hata minority, watu tano out of 200 legislators. Hata ni razor thin, hata sitakani kutumia minority kwa hiki. Hii ni watu ni non-ex. ODM iko under one Burundi. Kama ni kuombea ODM succession, tumewaambia kila siku na nataka nirudie leo. ODM party leader mwenye anaserve sahii Dr. Oburu Oginga ni leader in transition. Yeye ni transitional leader. Alichukua a stabilized party vile marehemu founder alitoa.